Oye! Wazazi oye! Mama Samia oye! Katibu Mkuu Chongolo oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwapongeze kwa kuweza kufanya kikao cha kawaida cha Baraza Kuu la Wazazi la Wilaya ya Momba. Mimi niwapongezeni sana. Hii inaonyesha Jumuiya ya Wazazi iko hai. Vikao ndiyo uhai wa chama. Na mimi kama chama nategemea jumuiya zangu tatu: wazazi, UWT na vijana. Bila hizo jumuiya tatu chama hakiwezi kuitwa chama. Hiyo ndio mikono ya chama, hizo jumuiya tatu. Na bahati nzuri au mbaya, jumuiya ya wazazi ndio jumuiya yenye na chama wa aina yote.
Kuwashukuru viongozi wa jumuiya ya wazazi kwa sababu nyinyi ndio wenye muunganiko mkubwa, na hayo mafanikio tunayoona ni kutokana na wazazi. Mliwalea vizuri watoto wenu, leo wapo wanatulea na sisi. Kwa mimi nawapongeza sana.
Nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa pale anapokwenda kuendeleza miradi mikubwa iliyokuwa imebakia imeasisiwa na hayati John Magufuli. Lakini pia nampongeza sana mbunge wetu ambaye amesukuma sana miradi katika halmashauri yetu ya Tunduma katika kata zote. Lakini pia amekwenda kujengea mashule, amekwenda kuhamasisha kila kata ina kituo cha afya.
Kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu shupavu. Na kama mnavyojua, si wanawake tukipewaga usukani tunakuwa madereva makini. Mimi ni dereva lakini nikiwa barabarani na sijawahi pata ajali. Kwa tuna imani miaka hii iliyobaki minne Mama Samia ataiongoza vizuri endapo na sisi tutaendelea kumsaidia na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Maana ile kazi ni ngumu. Lazima tumtangulize Mungu, yeye anavyoomba na sisi tumuombee. Tusimsahau mbunge wetu Mheshimiwa David Silinde. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa imechoka, lakini sasa mambo ni moto.
Tumetoka na tamko la kuwashukuru viongozi wa chama na serikali kwa sababu huko tunakotoka ndiko miradi inakotengenezwa. Kwenye kata zetu ndiko wanakojenga hizi sekondari. Kwenye kata zetu ndo wanakojenga vituo vya afya na zahanati. Lakini kwenye kata zetu huko ndiko miradi ya barabara TARURA wanafanya. Nampongeza kwa sababu ndiye ambaye ametenga fedha hizi ninazokuambia za shule. Kwa mfano maporomoko imeenda bilioni 1. Bilioni 1 inatoka serikali kuu na yeye ndo ambaye ameziruhusu zije huko. Umahiri wake wa kufanya kazi, ameonyesha umahiri. Siku 100 nimekwenda kusema hata hapa wakati nafunga kikao kwamba siku chache amefariki ambaye alikuwa ndiye anasimamia utekelezaji wa ilani wa serikali yote, lakini yeye alikuwa sio msimamizi mkuu. Amekwenda kusimama na kusimamia, akasema nitaendeleza yote ambayo nimeachiwa, na ameliweza kulifanya hilo. Na ndio maana unaona tukawa tunapata msukumo wa fedha zinashuka kupitia kwake. Hiyo ndio kinachotusukuma tumpongeze Mama Samia, lakini tumuone kwamba anaonyesha umahiri mkubwa kwenye kusimamia serikali, na tuna imani naye sana kwamba ataendelea kusimamia. Hizi siku 100 ni cheche tu, lakini tuna imani atafanya vizuri, na ndio maana tukasema tumuombee. Kazi yetu sisi sasa huku chini ni kumwombea.
Sisi kama wazazi wilaya ya Momba na mimi kama katibu afu ni mama, tunampongeza sana rais wetu Mama Samia kwa mambo yote anayoyafanya. Kwa kipindi cha muda mfupi nchi imepata mabadiliko makubwa. Pia tutampongeza mbunge wetu Silinde wa jimbo la Tunduma. Kuna mambo makubwa naye pia ameyafanya kwa muda mfupi. Tunamshukuru sana sana sana. Mimi kama mama na katibu wa jumuiya wazazi, leo hii tumetoa tamko kwenye baraza letu la wazazi la wilaya. Tunampongeza sana Silinde Mheshimiwa wetu mbunge, naibu waziri wa TAMISEMI. Pia kwenye jimbo la Momba tunampongeza sana mheshimiwa wetu Condester Sichalwe. Amefanya mambo makubwa kwenye jimbo la Momba, barabara zinapitika kwa muda mfupi. Wajumbe wangu wa kutoka leo Kapele wamekuja ndio wa kwanza katika kikao hiki. Zamani walikuwaga wa mwisho, lakini kwa leo hii tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Condester na madiwani wote wa majimbo yote mawili. Wanafanya kazi kubwa sana, wanamuunga sana mkono Mama Samia. Mama Samia amesema kazi iendelee. Na mimi kama mwanamke baraza hili la wazazi leo nimejivunia kama mama, kikao kimeenda vizuri, mambo yote tumeandaa vizuri. Kama mama najivunia. Sema tunamshukuru sana Mama Samia, tuko nyuma yake sisi wanawake tunafanya kazi kama anavyotaka yeye. Kwa wazazi tunamuomba Mama Samia atuunge mkono jumuiya yetu ya wazazi kwa mambo mengi mengi sana, hasa shule zetu za wazazi. Tunaomba na yeye aweke mkono wake atusaidie mambo ambao tunapungukiwa kwenye shule zetu za wazazi.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.